Nyuma yangu kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, bango linajieleza tayari tupo ndani ya uwanja wa Highland Estate hapa Mbarali Ubaruku jijini Mbeya kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Ihefu Sports Club na wananchi Yanga Sports Club. Na hapa nakwenda kuzungumza na meneja wa uwanja huu aweze kutuambia kwa namna ambavyo uwanja umekamilika kwa maboresho labda yale yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya kwenda kuhodhi mchezo huo. Malule Omar, habari ya wewe?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama.
Mambo yanakwenda.
Namshukuru Mungu. Ndio akushukuriwa.
Kumekucha, hali ya hewa iko vizuri, tunaona Highland Estates uko tayari kwa ajili ya mbungi.
Ya, tunasubiri tu muda saa 10 jioni mechi ianze kuanza. Uwanja kama unavyouona umependeza zaidi ya sana, yani hata toka nilivyochukua tuzo nahisi umependeza zaidi ya pale. Kwa hiyo napenda kushukuru kazi yangu na naifanya, naipenda yani. Ya.
Maboresho gani ambayo yalifanyika hapa kuhakikisha kwamba wananchi wanakuja kukutana hapa na Ihefu mambo yanakwenda vizuri, basi hakuna visingizio vya aina yoyote?
Nahisi wenyewe jana walikuja kufanya mazoezi saa 10. Unajua katika kipengele ambacho kinawapa sifa mameneja au kinawashusha mameneja ni timu inapokuja kufanya mazoezi, basi dakika 5 nakuta nautoa kasoro hapo hapo uwanja. Lakini mimi walivyokuja mwalimu wao alikubali, alisema uwanja ni mzuri na hisi timu yangu inapocheza hapa tutacheza mpira ambao uliokuwa salama.
Kwa kocha Gamondi aliukubali uwanja wa Mbarali hapa Highland Estate.
Ya, alisema uwanja mbona upo kijijini sana, ungetakiwa uwe mjini. Ya, alikubali, alisema uwanja upo kijijini ungetakiwa uwe mjini. Kwa hiyo najivunia kwa kocha kama wale wanayejua thamani ya uwanja na kukubali, basi nahisi nitaongeza juhudi zaidi katika kazi yangu. Ya.
Leo siku ya mechi, nini ambacho labda kinafanyika hapa kwa yale maandalizi ya mwisho kabisa?
Uwanja kama unavyoona maandalizi yashakwisha, tunasubiri tu mchezo wa jioni. Aliyejiandaa ashinde, ila uwanja sitaki mtu alete kisingizio, ila uwanja uko safi. Ya.
Kila kitu kiko vizuri, vyumba vya kubadilishia nguo.
Vyote tushajiandaa kila kitu, yani nasubiria tu muda wa mchezo saa 10. Ya.
Umesema vyumba vya kubadilishia nguo viko vizuri kabisa.
100%. Ya.
Unasema 100% hakuna chochote ambacho kimeongezeka.
Katika swala la jinsi ya kuongeza, yani mimi miundombinu yangu sana nimewekeza kwenye pitch ya ndani. Ila vitu vingine kwa huko ndani, kwa sababu mimi hapo nanioji nipo nje, lakini ndani kuna vitu tumeongeza, lakini nahisi kuviona. Kama itawezekana utakwenda kuviona, lakini kuna vitu tumeongeza vingi. Kama unavyoona carpet tuliyeweka hii alikuwa miundombinu hatuna, ila tumeongeza hii carpet.
Carpet hapa kweli haikuwepo.
Ya, watu wakitoka ndani kule hapa palikuwa pana vumbi, lakini sasa hivi wanapita pako safi. Ya.
Kwa upande labda wa vyoo,
Vyoo vyetu vinasema katika timu, yani ukiacha Mkapa, Azam, yani katika vyoo EF inafuatilia kwa vyoo vilivyokuwa bora. Ya, maji ya uhakika, vyoo viko vizuri. Ya.
sio lazima la majukwaa,
Majukwaa ndo kama unavyoona tunatumia yale yale tu, kwa sababu bosi mwenyewe nahisi anataka ongeze, lakini sijajua ni kwa muda gani, ila majukwaa tunayotumia ni yale yale tu ya mwaka jana. Ya.
na maji kwa wingi leo yanapatikana hapa.
Maji hapa kama unavyonioji hapa, na muda sio mrefu nataka nimwagilie ili uwanja uwe laini jioni, wasilete kisingizio. Na kabla mchezo waga ni desturi yangu namwagilia kwanza uwanja uwe safi. Yeah.
Sawa meneja, tukiacha ya kwamba wewe ni meneja, ni mchezaji wa zamani wa Ihefu, tuambie mtazamo wako wa mchezo ukoje?
Mchezo mimi naweza nikasema kila aliyejiandaa anaweza akashinda, lakini kwetu si tumejiandaa zaidi. Yaani tulipo tunataka pointi 3 tena za Yanga zitupeleke sehemu nyingine tena. Na hisi msimu hilo ulinioji nikakwambia tunazichukua 3 na tulizichukua 3. Leo katoka sana, labda akapata sare Yanga. Yeah.
Yaani kajitahidi sana akapata sare hapa.
Kapata sare kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Kwa nini?
Si tunamudu sana Yanga. Yeah. Hata angekuwa na kikosi bora sana, ila tunamheshimu, ila tunamudu. Yeah.
Unamheshimu lakini unamudu. Umeona kikosi chake sasa hivi boli inatembea kweli kweli, kuna ule mnara unaosoma 5G, si mchezo, haiwatishi hii.
Na wenyewe walivyokuja, walivyokuta uwanja ulivyokuwa bora, wakasema huu kesho tutaonyeshana shughuli. Kwa hiyo ndo mimi nishawaandalia uwanja, kwa hiyo kazi kwao. Yeah. Yeah,
Basi ndo nawe mtu wa boli, mchezaji wa zamani ukiangalia.
mtu wa boli, lakini nipo kwenye kikazi zaidi. Kwenye nikisema nizungumzie mambo ya nani, sasa hivi nipo kwenye kikazi cha uwanja. Kwa hiyo uwanja nimeuandalia vizuri. Mimi nataka nione jioni matokeo yanatoka vipi, lakini kama mimi manager naweza nikasema hapa wanaacha alama 3 au waondoke na moja tugawane. Yeah.
Wanaacha alama tatu wanavyosema meneja, Ama wagawane alama moja kutokana na ubora wa uwanja uliokuwepo hapa Highland Estate huku Mbarali Ubaruku jijini Mbeya. Mchezo wa ligi kuu ya NBC, Ihefu Sports Club wanamkaribisha mwananchi Yanga Sports Club. Yanga alipoteza hapa msimu uliopita 2-1, na leo wanakuambia Ihefu wanaendeleza ubabe ule ule kwamba alama tatu zinaachwa hapa, basi Yanga wamejikaza sana, ni alama moja wanagawana. Lakini Malule, hem tuzungumze kitu kimoja kwenye zile swala zima la tuzo, meneja bora wa uwanja, bado msimu hujachukua. Msimu uliopita wewe ndio ulikuwa meneja bora.
Nakumbuka hata mwaka jana tuzo mimi nilianza kuchukua Januari, Februari, Machi, Aprili. Zile za mwanzo walianza kuchukua wenzangu, lakini ubora wangu ukaja ukaonekana mbeleni. Kwa hiyo hata hii wameona aliyefanya kazi wa meneja mwenzangu kastahili kuchukua tuzo, kwa sababu kila kitu kinakwenda, unaweza ukateleza kidogo akapewa mwenzako. Lakini safari hii nahisi uwanja umerudi tena katika ubora. Kwa hiyo watu wa tuzo wataangalia jinsi gani uwanja upo bora, na stahili tuzo nitapewa, sistahili basi mwenzangu aliye management vizuri anatakiwa apewe tuzo. Lakini naweza nikasema kiwanja kiko bora na nitaendelea kuchukua tuzo zaidi.
Vipi unajipanga kuhakikisha sasa kwamba ile nafasi ya tuzo inarudi tena kwako, meneja bora wa msimu?
Hicho ni kitu cha kumomba Mwenyezi Mungu sana, maana Mungu ndio kila kitu. Napenda sana yani niwe tena meneja bora wa msimu. Yani ule niliochukua na huu tena niwe mimi, kwa sababu ule nilichukua na huu niwe mimi, asichukue mtu mwingine, kwa sababu kazi nafanya na inaonekana. Yeah.
Nini cha ziada sasa unafanya ili kuhakikisha kwamba uwanja wako unakuwa bora kushinda viwanja vingine?
Ni kufocus na kazi yako tu. Wajua kazi uliyoajiriwa ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi nikiamka naangalia uwanja wangu wapi unastahili, nirekebishe wapi una mapungufu. Kwa hiyo ukifanya kazi kama meneja, we mwenyewe ukiipenda kazi moyoni mwako, kila kitu hakiharibiki. Lakini ukimtuma mtu, kazi unaiharibu. Mimi nafanya mwenyewe, kufyeka mwenyewe, rangi mwenyewe, kila kitu nao na management, mimi mwenyewe na msaidizi wangu, tupo wawili tu. Eneo lote unaloliona ili tupo wawili tu.
Mpaka hapa kufikia hakuna kiwanja chochote ambacho kinakutisha pengine?
Viwanja vipo kama mameneja wenzangu wakiongeza juhudi, viwanja vipo. Tanzania tuna viwanja vizuri sana, ila ni miundombinu tu. Sijajua kwa nini yani hawawekwi mipango iliyokuwa sawa, lakini Tanzania viwanja vyote viko vizuri. Ni mtenda kazi tu afanye kazi vizuri, viwanja vyote Tanzania vizuri.
Nikushukuru sana Malule Omar na kila la heri kwenye mchezo wa jioni ya leo.
Asante sana.
Ni Malule Omar, huyo ni meneja wa uwanja wa Highland Estate huku Mbarali Ubaruku jijini Mbeya, ambapo leo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC, Ihefu Sports Club akienda kumkaribisha mwananchi Yanga Sports Club. Kila mmoja anavutia kwake. Ukizungumza na mashabiki wa Yanga wanakuambia kwamba leo watakuja kumpiga nyingi sana Ihefu kutokana na ubora wa kikosi walichonacho, lakini pia kilivyokuwa kipana, ukizingatia kocha Gamondi ana ubonda mwingi katika nafasi yake kuwanoa wachezaji. Lakini pia Ihefu Sports Club wanakuambia uwanja wa nyumbani wanautumia ipasavyo. Kila anayekuja hapa basi anahakikisha kwamba wanacheza naye vizuri. Na kwa upande wa Yanga Sports Club wanakuambia kama msimu uliopita waliwafunga hapa wakaacha alama tatu, basi kipigo kitaendelea hapa, na mwisho wa siku dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitakwenda kuamua ambaye atakuwa amechanga karata zake vizuri ndiye ambaye ataondoka na alama tatu. Kama watagawana alama moja ama ni vipi, mimi sifahamu.